Mheshimiwa Ruto, Your Excellency the Deputy President, Bishops and all the clergy, viongozi, His Excellency Governor na sisi zote, Bwana asifiwe. God is good. Hiyo mikono ni inatosha kweli? Kila mtu unaona ni vizuri. Salamu ni mzuri. Kwanza ni kushukuru kufika hapa. Hapa hata kama ni siku nyingi sijakuwa hapa, niko na marafiki wengi wakianza na Bishop Gaduo. Hii Eldoret hii mi niko na marafiki na sana sana area hii, na mheshimiwa mlipomchagua, tukiketi pale bunge, nilienda mahali yako nikamwambia, ukitaka kuchaguliwa tena na tena, wacha nikuonyeshe mahali utaenda. Kaniambia kweli ningetaka, kwa sababu ningetaka kuchaguliwa mara nyingi kama wewe. Kwa hivyo nashukuru hata kama tunalete Deputy President alipe deni, huyu tumewahi kuongea na nikampatia mawaidha ya area hii kwa sababu naijua juu ya hao marafiki. Pia niko na rafiki mwingine Gladys Boss. Licha na yeye kuwa mkubwa wangu pale bunge, namuita Madam Speaker. Sir. Umesikia hivyo? Madam Speaker pia ni rafiki yangu, ako na hiyo cheo ya Deputy Speaker na ako na ofisi ambaye saa zingine ananituma tuma mahali, na unajua ukitumwa mahali iko kuchuna kidogo, kwa hivyo tunapelekana vizuri. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kuhakikisha Deputy President amelipa hiyo deni, na nikiwa pale mlango wa Rift Valley, hiyo mambo wa MCA ndiye aliongea ya wakati ule wa 2008 huko ilituzidi kwa sababu watu walitoka hapa wengi Eldoret wakakuja huko Naivasha. Lakini tulipoingia ofisi, our president, even before he became the president, ile mikutano tulifanya na ni nyingi, alituambia hakuna wakati Kenya hii watu watapigana juu ya siasa, na hiyo ndio tumeshikilia hapo, tuchaguane tuende nyumbani. Kwa hivyo hiyo amani mumeweka hapa ndio yeye mwenyewe alituambia. Kwanza anasemanga hiyo nonsense haitafanyika tena, ambaye ni ya watu kupigana bure. Vijana na wasihi kei ndimwire kuhika kunaga ki kuhika kunaga gikwa andu ni matige kuhikika, na umwambie huyo mwingine nimesema nini. Najua yam gikwa ni yam, ni yam, na wale wanajua mmea wake ni kutambaa, lakini ile kekwa iye mwenyewe inakuanga gumu sana kutoa, iko chini sana, chini sana. Kwa hivyo inakubidi uchimbe pole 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 ndio usivunje, kwa sababu naye inaendanga hivi, na unajua ukivunja inaoza. Tunasema hivi, kijana, kuja uongozi, umechaguliwa, kuja pole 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 pole, utafika mahali rais wetu wako ameanza mbali, lakini kukimbia kukimbia kukimbia, unaenda ukikanyanga wazee, hiyo sio kitu ya maana. Kwa hivyo nawaomba na wasihi, hiyo amani tuweke, hiyo amani tuweke na tupeane heshima, kwa sababu heshima ndiyo kitu ya maana. Heshima ndiyo itaweka amani Kenya hii. Heshima si utumwa. Asanteni sana.